Anasema ninawaachia hawa ili wawe wamoja kama mimi na wewe tulivyo wamoja. Mwenyekiti na katibu na viongozi wetu wa CPCT, kama tunataka kuwa wamoja, lazima tuhakikishe ule utukufu tulioachiwa tunao. Nje ya huu utukufu tutapiga kelele, tutaibizana, tutanung'unika, tutalaumiana. Ndio maana nasema ule utukufu ambao ulinifanya mimi na wewe nikawa wamoja na waachia. Kwa hiyo kama hakuna umoja katikati yetu, hatujawa wamoja, utukufu umeondoka. Biblia inasema wanadamu wote walitenda dhambi, alafu nini kikatokea? Wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. Na Mungu na Kristo ametuacha ili tuweze kudisplay utukufu wa Mungu hapa duniani. Kwa kifupi ni kwamba katika Mhubiri 3:1 anasema kila jambo. Hebu usome vizuri ule mstari usikike kwa kila mmoja wetu.
Mstari
Wa kwanza, Mhubiri 3:1.
Mhubiri 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu.
Unaona? Kila kitu kila wakati wake. Kila kitu na kusudi lake. Sio kwamba ni unakurupuka unafanya. Labda niulize swali. Kwa mfano, inategemea umetoka wapi. Kuna miezi 12 ya kawaida. Sio kila mwezi ukiacha uwezo wako wa kumwagilia unaweza kwenda kulima shamba ukapanda ukaotesha vikaota. Sio, iwe ni mahindi iwe ni chochote, lakini ardhi ni ile ile, mbegu ni ile ile. Ikifika majira yake ukienda ukalima pale pale ukaotesha, unapata mavuno. Unafikirije kwa habari ya Mungu? Uishi kwamba kila kitu kina wakati wake sahihi. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya majira, maana yake tunazungumza wakati tunapozungumzia majira tunazungumzia wakati wa Mungu, God's time. Maana yake tunazungumzia njia za Mungu za kufanya mambo, God's way of doing things. Tunapozungumzia majira tunamaanisha jinsi Mungu anavyowaza au fikiri, how God thinks. So when we talk of a season, we are talking of three things: God's time, God's way of doing things, and God's way of thinking. Hiyo ndio tunazungumza majira mapya. Kwa hiyo kuna kila kitu kitafanyika kama anavyotaka, lakini uvumbuzi wa mwanadamu katika kanisa umechafua au umenajisi njia za Mungu. Haijalishi kwamba zinaonekana ni innocent kiasi gani hizo njia, haionekani zinapendezesha namna gani mbele ya macho yetu na wale tunaowaongoza, lakini hayo mawazo unakuta hayajatoka kwa Mungu. Tunaweza tukafanya chochote tunachoweza kufanya, tunaweza tukaweka mbwembwe kama tunavyoweza kufanya, tunatumia nguvu, tunatumia mawazo ya kibinadamu kuendeshea huduma, kuongozea makanisa, lakini kuna utaratibu wake. Lazima turejee kwenye wazo la Mungu na njia za Mungu za kufanya mambo, na hicho ndicho ambacho Yesu Kristo alikuja kujirejesha katika kanisa lake. Sasa nataka tuangalie kanisa aliloliacha Yesu Kristo wakati akiwa hapa duniani. Kwanza naomba niulize, Yesu Kristo aliliacha kanisa mikononi mwa watu gani? Watumishi, sema kwa sauti baba, ni kweli kanisa liliachiwa mitume. Na kwa nini liliachiwa mitume? Sasa ndio nataka tuzungumze, mtume ni nani? Mtume kwa Kiingereza ni apostle. Sasa na apostle sio jina la kidini. Ni jina au neno la kawaida tu, secular. Kama ilivyo ecclesia. Haikuwa inamaanisha kwamba ni jina la kidini. Ecclesia ni kama tungeweza tukasema tu ni bunge. Bunge la kawaida. Kwa hiyo apostle maana yake ni aliyetumwa. Lakini inatokana na na maneno mawili. Linatokana na apo kwa maana ya kutoka, maana ya apo ni kutoka au toka. Alafu na neno jingine ni stelo. Stelo maana yake ni kutuma nje. Kwa hiyo ukichanganya yote mawili maana yake ni aliyetumwa nje, maana yake aende. Naomba niulize swali. Wangapi wetu hapa tumetumwa? Wangapi wetu hapa tumetumwa? Ngoja niulize swali lingine. Wangapi tumejazwa Roho Mtakatifu? Sasa sikiliza nikwambie. Maana inabidi mambo mengine tuende mbali zaidi. Roho Mtakatifu ni roho wa kitume kwa sababu alitumwa. Yesu alisema nitampeleka, nitawapelekea. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni roho wa kitume. Na kama umempokea Roho Mtakatifu, achana na ile ofisi. Wewe una utume ndani yako. Maana yake umepokea aliyetumwa na wewe unatumwa. Yesu alisema kama vile Baba alivyonituma, mimi nami nawapeleka ninyi. So we are all apostles. Lakini nategesia kiofisi. Inawezekana ukawa kama ofisi, tutaeleza ofisi ya kitume maana yake ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeyote aliyetumwa maana yake ni mtume. Kama umempokea Roho Mtakatifu, wewe ni mtume. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mtume ni aliyetumwa kutoka kwa mwingine, na mara nyingi akiwa na utume au commission maalum ambayo ili kumwakilisha mwingine na kwa kazi maalum. Kwa hiyo Yesu alipokuja duniani akasema analijenga kanisa lake. Maana yake kanisa hapo ilitumika, nilieleza jana kwamba ni neno la ekklesia, ikiwa na eki ikiwa na maana ni kuita na klesia ni nje. Maana yake watu walioitwa duniani watoke duniani, akawaleta kwake, akawaweka chini, akawaandaa, akawatrain, akamaliza. Nafikiri mwenyekiti ataelewa kwa sababu yeye ni mwanajeshi. Na hili neno apostoli zilikuwa ni neno la kijeshi, maana yake ni kikosi, envoy ilikuwa inaandaliwa. Tuseme kwa mfano, kikosi cha kijeshi kinaandaliwa hapa Tanzania, kinatakiwa kiende pale Uganda, kinatumwa na jeshi la Tanzania, of course chini ya amiri jeshi mkuu, tunafahamu kwamba ni rais, aende pale Uganda akawakute Waganda walioko pale, kwanza wawageuze, wawabadilishe wawe koloni la Tanzania, alafu na kuwa influence na utamaduni wa Kitanzania. Sio kama mmenielewa. Kwa hiyo maana yake nini? Yesu alipokuja akasema anajenga kanisa, maana yake anachukua watu anawatoa duniani, anawaandaa, anawaletea ufalme wa mbinguni, anawa influence nao, alafu anawatuma waende duniani na utamaduni wa huo ufalme wakawafanye walioko duniani kuwa koloni lake na kumwa influence na culture ya mbinguni. Mmenielewa watu wa Mungu? Sasa kwa hiyo utume sio tunavyouona leo. Hatulisema kwamba mitume ni ma-strategist, ni watu wa mkakati, watengenezaji wa mikakati. Na ndio maana wao ndio wanaotangulia. Biblia inasema katika ile Wakorintho wa kwanza 12:28. Naomba usome pale. Ndio. Subiri kwanza. Alafu nikuulize kwa nini. Soma, soma, soma Amani. Uliishia 27 saa zile, basi soma na 28.
Korinto wa kwanza 12
12:28.
nitasoma. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa,
Sikiliza. Na Mungu ameweka wengine, sio wote, katika kanisa. Kawekaje? Angalia sasa, naomba tusikilizane sasa structure ya Mungu aliyoiacha ya kanisa tofauti na ya kwetu. Alifanyaje?
wa kwanza mitume,
Wa kwanza ni mitume. Why? Mitume, their fathers, ni wa baba, wanamjua yeye aliyekuwepo toka mwanzo. Na la pili, wana neema ya kiutawala, they have a governmental grace.
Hakuna pepo anayeweza kusimama akashindana na mtume wa kweli aliyetumwa. Hayupo. Hayupo. Ndio maana kwa mitume hakuna aliyejitokeza. Hakuna mamlaka yoyote iliyoweza kusimama na kushindana nao. Kwa hiyo ameweka kwanza kwenye kanisa, anasema mitume, they have a governmental grace, wana neema ya kiutawala, ili tatizo linalotusumbua la uongozi na utawala wa kanisa liondoke. Kama litaongozwa na hawa wanaofuata huko chini ni tatizo, lakini neema ambayo ni dominant katika kanisa ni ya kitume. Alafu anafuatiwa na nani?
Wa pili ni manabii.
Na wa pili ni manabii. Nabii, mtume ni mjenzi, ni mkandarasi. Yeye ni mjenzi, ana blueprint, ana ramani na anahakikisha ujenzi unaenda kulingana na ramani iliyowekwa. Na ramani inamfikiaje? Ndio huyo anayefuata hapo, nabii. Nabii ni msoma, ni kama architect. Architect ndio wachoraji wa ramani. Manabii wana neema ya kuaccess mind ya Mungu, wana neema ya kujua nia ya Mungu, nini kilichoko kwenye moyo wa Mungu kwa sasa. Mungu anakionyesha, inakuwa ni ramani anaileta kwa apostle, apostle anajenga kulingana na ramani aliyoipokea. Ndio mtu wa pili. Unaona utaratibu wa Mungu. Amesema katika kanisa. Hii ni tofauti na namna ya kuwajenga watu, kujenga mwili wa Kristo ni tofauti. Hiyo tunaikuta kule kwa Efeso 11. Lakini ndani ya kanisa, kwa maana a local church, usimamizi wake huko hapa. Alafu anafuata nani?
Watatu walimu.
Watatu ni waalimu. Nitazungumza huu muda niliopewa huo. Asiangalie mtu, angalie. Ukiniambia hivyo naelewa. Watatu ni mwalimu. Mwalimu ana deal na kitu kinachoitwa mind. Na Biblia inasema tusifuatishe namna ya dunia hii, bali tugeuzwe kwa kufanywa upya. Kitu gani? Nia, mind. Tunafanyaje upya? Kwa neno la Mungu. Mwalimu analimega, yani neno ni kama ngano. Ngano iwe mkate ina mchakato wake. Lazima utwange, upete, usage, alafu ukande, uoke, ndio mkate uje mezani. Hiyo ni kazi ya mwalimu. Ndio kazi yake hiyo. Anatengeneza neno linakuwa kwenye simplicity ya kuweza kuwa chewable, kuona application yake katika maisha yetu ya kila siku. Hao ni watu wa muhimu, wanadharauliwa ndani ya kanisa, na ndio maana tuna mess nyingi makanisani. Huo ndio utaratibu wa Mungu. Alafu inayofuata ya nne,
Na manabii, walimu, kisha miujiza,
unaona hakusema walimu, akasema kisha. Kisha nani?
miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano.
Alafu kingine. Sasa mtu ana karama ya kuponya, hana hiyo hizo grace hapo mbele, anafungua kanisa. Unajua wewe mwenyewe kitakachotokea hapo. Sawa, unaona? Na ndio shida tulionayo. Hawataki kuwa na hizi neema. Hawajui kwamba Mungu ana utaratibu wake. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya majira ya Mungu, maana yake ndio hiyo. Lazima tujue Mungu anavyofanya mambo, tujue njia zake, tujue jinsi gani anafanya, anawaza nini, ndio tunayozungumza hiyo. Sasa nafikiri kwa hapo itoshe kuelewa mtume ni nini. Nimesema kwamba lilikuwa ni jina la kijeshi, anatengenezwa, anaenda kwa lengo hilo. Na Kristo amewatengeneza mitume wake, akasema, sikiliza, alisema milango ya kuzimu haitawashinda. Malango, naomba niulize swali, malango yanatembea au yako station? Sasa ni wakati gani wanakutana na hayo malango? Sisi tunafikiri ni uchawi ndio unaotufuata. No. System. Unajua lango ni mahali ambapo mambo yanakuingilia na kutokea. Mahali popote ambapo maarifa yanapopitia. Naomba niulize, kama kuna kitu kinataka kuingia mjini, watu gani wanahusika? Sema wazee. Wazee, kwa sababu hata hapa mjini hapa watakwambia wewe hujawaona wazee. Wao ndio wanaojua mji, wana historia yake, wanafahamu. Hata kama unaenda ndio malango yenyewe, malango ni wazee.
Wapitishaji wa mambo, wanaoruhusu mambo yafanyike au yasifanyike. Na hayo unaenda mnakaa mnajadiliana, mnaargue, wanayeyuka mbele yako kwa sababu ya ile hekima ya kimungu unayokuwa nayo. Na ndio maana walipoenda kwenye mabaraza ya wakuu wa dini na Mafarisayo, walisema, wakaangalia, wakasema, hatuwezi kushindana na hii hekima. Then wakatoa nafasi, na tumesema Biblia, tulisema jana kwamba kanisa limechaguliwa na Mungu lidhihirishe hekima ya Mungu. Kwa hiyo hekima ya Mungu inapoonekana wanapisha, wanasema hii hatuwezi kushindana nayo. Tunajua huyu mtu alikuwa hivi toka amezaliwa, ameponywa, tukibisha umati wote utatuinikia. Hiyo ndio hekima ya Mungu. Mahali ambapo serikali imekwama, hawana jibu, hawajui cha kufanya, anatokea mtu wa Mungu ambaye hana cheo chochote, anaambia hapo ungefanya hivi ungetoka. Kwa sababu hekima maana yake is the right application of knowledge. Unaweza ukawa na maarifa lakini usijue namna ya kuyatumia. Ndipo hekima inapotokezea. Kwa hiyo tunapozungumza hivyo kwamba Kristo aliwaandaa hawa watu wakawa yani akajiamini vya kutosha, akasema naweza nikaenda, kazi itaenda. Lakini aliwaambia pamoja na kwamba nimekuwa pamoja nanyi. Unajua alichofanya baada ya walipokuwa naye, walikuwa wanatembelea neema yake. Alipojua anaondoka, ilibidi kwanza atengeneze namna Roho Mtakatifu aweze kupata uhalali wa kurejea tena duniani hapa, aishi tena ndani ya watu kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Na ili aweze kuishi ndani ya watu, cha kwanza lazima apate station, lazima apate mahali pa kuweka kichwa chake. Alisema mbweha wana mapango, ndege wana viota, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza kichwa chake. Maana yake alikuwa hana mahali pa kukaa. Kwa hiyo alikuwa anaandaa mahali pa kuweka kichwa chake. Ndio maana alikuwa anawaambia naenda kuwaandalia mahali, na nikishakamilisha nitarudi kwenu, alafu nitawakaribisha ili pale nilipo nanyi mpate kuwepo. Ukiuliza watu walikuwa wanaenda wapi, wanasema alikuwa anaenda mbinguni, lakini si kweli. Kristo, nafasi yetu, mahali tulipoandaliwa, alipokuwa anaenda, alikuwa anaenda kulipa gharama ilikuwa inatakiwa. He was going on the cross. Alikuwa anaenda msalabani akalipa ile gharama, na alipomaliza aliwarudia. Lakini cha ajabu hawakumuelewa. Why? Kwa sababu alikuja kwao akiwa mtu mpya, akiwa na ule utukufu aliokuwa nao toka mwanzo. Anaongea nao, mnaongea nini nyie? Hawakumuelewa. Haya, kawafuata kina Petro, wanavua wanafunzi wake, wanaongea, hawajui kwamba ni yeye. Alafu akawaita, wanangu, mna kitoweo. Hawaiti tena wanafunzi, hawaiti rafiki, hawaiti ndugu, anawaita wanangu, kwamba amequalify kuwa na ile status ya ubaba kwao. Na ujue baba kazi yake ni kuprovision. Walipomwambia hatuna, wanaenda kuhangaika na rudi kashawaandalia. Alafu tunahangaika tunasema kazi ya Mungu ngumu. He's there to provide for us. Our orphanage mindset, that's the problem. We want to do everything our own. Yuko anayejali, wanageuka kitoweo tayari. Hey! Petro anakuja kugundua ni yeye, ndio fahamu zinamrudia. Kwa sababu alikuwa kwenye, alafu unajua sisi we are lucky. Kwa sababu tunaishi katika kipindi ambacho Kristo is glorified. Hatuishi kwa Yesu yule aliyezaliwa Myahudi na yule mwanamke Myahudi. We are living in a glorious Christ. Na yeye alisema ile Yohana 4:17. Hebu soma hapo. Naipenda sana hiyo. Waraka wa kwanza wa Yohana, sorry. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:17. Nataka tulione hilo kanisa aliloliacha, alafu tuone nini kimetutokea.
Waraka wa kwanza Yohana 4:17. Biblia inasema katika hali hii pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo, kwa kuwa kama yeye alivyo
Sawa. Aha. Sikiliza, sikiliza hapo, sikiliza hapo. Kwa kuwa kama alivyo, sio atakavyokuwa au alivyokuwa. Lazima tu mind hizo tenses. Kama alivyo. Aha.
ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
Sivyo tutakavyokuwa.
That's how we are. Swali, yukoje sasa? He's in the glorious state. Yuko katika hali ya utukufu. Na wote waliompokea wakapokea pendo hilo, ndivyo tulivyo wenye glorious state. Ndio maana anasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Anasema dunia ulimwengu haututambui. Lakini hata kama haututambui, yeye ameshatutambua. Na si tu kwamba amesema sisi ni wanae, anasema ndivyo ilivyo. That's how it is. Hata sisi akili zetu hazina matunda kwa sababu nataka kuicomprehend katika mwili. Haieleweki akili hata sio. Ndio maana inakuwa ngumu sana mwana wa Mungu. Hakuelewi. Mkristo naam. Mwana wa Mungu. Kwani Yesu anataka kumpiga mawe kwa sababu gani? Si kwa sababu alisema ni mwana wa Mungu. Na akawauliza, sasa ndugu zangu, kwa kazi ipi mnanipigia mawe? Akamwambia, kwenye kazi. Hatuna shida na wewe. Ila tu umekufuru. Kufuru yake nini? Umesema wewe ni Mungu kwa sababu umesema. Akamwambia, kwa sababu nimesema mimi ni mwana wa Mungu. Akasema, kwani torati yenu inasemaje? Ninyi sio miungu. Si torati yenu inasema, si ndio mnaitaka hiyo? Ndio maana alisema sikuja kutangua torati ila kuikamilisha. Kukamilisha maana yake nini? Kuifafanua. Hivi unajua kwamba mitume hawakuwa na agano jipya? Walikuwa na base kwenye agano la kale. Why? Kwa sababu katika agano la kale, kumbuka yeye ni neno kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Sio Yesu, Kristo yuko pale. Naomba ni neno gumu kidogo sana. Huwa tunasema Yesu yuko ndani yangu, si kweli. Mimi Kristo yuko ndani yangu. Unatokea wapi? Unataka kutuambia nini? Umeanza mafuno yako hiyo. Unaleta imani potofu. Amani nimekuvuruga, leo unaniangalia. Iko hivi. Kristo alikuwepo milele yote. Ndivyo maandiko yanavyosema. Yeye ndiye aliyeumba. Yeye alikuwa ndio stadi wa kazi ya Mungu. Soma Mithali 8. Usisome, usome, nenda kasome, mtamkuta anapojidescribe pale kwamba yeye alikuwepo kabla ya vitu vyote. Yeye aliumba vinavyoonekana na visivyoonekana. He knows everything. Alikuwepo Kristo. Na Kristo maana yake ni hivi, maana yake ni utatu wa Mungu. Ndio maana anasema utimilifu wote wa Mungu ulikuwa ndani ya Kristo. Ukisema Kristo maana yake ni Baba, ni Mwana, ni Roho Mtakatifu. Na Mungu anasema, amani, uliposema ninamwamini huyu Yesu, namkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, natubia dhambi zangu, najua ndiye pekee anaweza kunisamehe, ukajisalimisha kwake. Biblia inasema roho yule yule aliyekuwa ndani yake, huyo huyo alikuwa akaja kwa. Naomba niulize, roho gani alikuwa ndani ya Yesu? Nauliza wachungaji, nyinyi sisi ni wachungaji eti? Mbona mnaangalia kama ni Kristo? Sasa tunasema maana yake ni nini? Ilikuwa hebu soma Galatia 4 mstari wa 4. Bado tuko kwenye majira, bado tuko kwenye wakati, tuko kwenye the fullness of time. What happened? Kwa nini hakuja kipindi kile ambapo nani alimuona? Balaam. Kwa nini hakuja kipindi hicho? Alisema namuona. Sio sasa, namtazama ila yuko mbali. Kwa nini hakuja kipindi hicho? What was he waiting? Alikuwa anasubiri sasa pale ambapo Kairos itaingilia Chronos, ili kwamba kile ambacho Mungu alikikusudia siku nyingi kitimie katika ulimwengu huu. Hebu soma hapa mama. 4
Mstari.
wa 4.
Biblia inasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati,
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, nini kilitokea?
Mungu alimtuma mwanawe.
Mungu alimtuma mwanaye. Naomba niulize kiswali, unaweza ukatuma kitu ambacho hakipo? Kwa hiyo alikuwepo. Alafu akajaje?
Alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke.
Unaona, huyo mwana alikuwepo, lakini amezaliwa na nani? Mwanamke. Ili nini? Apate binadamu yeyote hapa duniani. Lakini Mungu ana maajabu, si ndio? Ngoja nikuonyeshe maajabu ya Mungu. Mwanamke alitokana na nani?
Na mwanaume, si ndio? Hawa alitoka kwa Adamu. Ila ilivyo sasa hivi, uone sasa akili inavyokataa. Wanaume wanatokana na nani leo hii? Wanazaliwa na wanaume? Si wanazaliwa na wanawake? Umeelewa hiyo equation ya Mungu? Na maana yake ni nini? Mwanadamu yeyote anapata mwili wake kwa mwanamke, kwa mama yake. Ndio maana ukigombana na baba yako akikulaani unakuwa kichaa. Mama yako akikulaani unakufa, kwa sababu mwili umeutoa kwake. Akili umetoa kwa baba yako. Kwa hiyo kama unataka kuishi, mheshimu sana baba yako. Kama unataka kukota makopo, gombana na baba yako. Wewe angalia mtu yeyote aliyegombana na baba yake kama yuko salama, hata kama huyo baba ni mlevi, lazima utakuwa chizi. Ukigombana na mama akikasirika tu akisononeka, unaondoka, unakosa uhalali wa kuwepo hapa duniani. Kwa hiyo Yesu akazaliwa, Kristo hapo haitwi Yesu, akazaliwa na mwanamke, maana yake alipata mwili kwa mwanamke. Maana yake huyo Kristo, ndio maana anasema, anamwambia Mariamu, utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana yake hakuna mwanadamu anayehusika hapo, kwamba ile roho ya Kristo inaingia ndani ya Mariamu, inapata mwili wa kumpa uhalali wa kuja hapa duniani. Endelea kusoma.
Anasema
Huyo mwanamke yuko chini ya nini?
hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria,
Unaona, amezaliwa chini ya sheria. Je, kusudi lake ni ili aje akae chini ya sheria? Amekuja kimkakati. Kumbuka ametumwa, hizi ni apostle, lazima aje na mkakati. Hii kusudi lake ni nini?
kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria,
Ndio kilichomleta. Halafu
ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
tupate hali, sio ahadi, hali ya kuwa wana, sio wafuasi, sio Wakristo, sio washirika, kuwa wana. Tupate hiyo hali.
Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana,
Hebu rudia tena.
na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana,
Tumekuwa au tutakuwa?
tumekuwa.
Maana yake sisi ni nani? Anasema kwa kuwa tumekuwa wana, nini kimetokea?
Mungu alimtuma Roho wa wanawe mioyoni mwetu.
Mungu alimtuma Roho wa mwanae wapi? Mioyoni mwetu.
Mioyoni mwetu.
Yaani Roho yule yule aliyekuwa ndani ya Kristo Yesu, huyo huyo ndiye aliye ndani yako kama umemwamini, kama umekuwa mwana. Maana yake Yesu ni yule aliyezaliwa na Mariamu, mwenye mwili kama wa kwetu, mwili wa kibinadamu, lakini humo ndani yuko Kristo. Ndio maana aliuliza wanafunzi wake, watu wanasema mwana wa Adamu kuwa ni nani? Kwa nini asiseme watu wanasema Yesu ni nani? Kwamba huyu anayeonekana ni mwanadamu kama mwanadamu kwa nje, watu wanamuidentify vipi? Wanamtambuaje? Walitoa majibu yao. Aliporudi kwa wanafunzi wake, wakasema, hawakumwambia wewe ni Yesu, walisema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo kama umemwamini, ni yule yule aliyekuwa kule kwa Yesu ndiye aliyekuwa ndiye yule aliye mwana. Ila tatizo letu liko hapo juu, mstari wa kwanza. Hebu malizia kwanza hapo hapo.
Biblia inasema aliye Aba, yaani Baba.
Aha, na.
Kama ni hivyo, wewe si mtu, wewe sio mtumwa tena, bali umwana.
Kama ni hivyo, sio mtumwa. Maana yake kama ni hivyo, wewe sio mtumwa. Biblia inasema mtumwa hakae nyumbani siku zote, bali mwana hukaa siku zote. Washirika watahama, lakini wanao watakaa.
Amen.
Sasa ujenzi wa Mungu anajenga kwa wana. Wewe endelea kujenga na washirika, watafikiria na kukupindua na kukuwekea sumu, wachukue hiyo nafasi yako. Lakini ukiinua wana, ukawajenga kwa utaratibu wa Mungu. Kwa hiyo ukiona ameondoka, wewe shukuru Mungu, mtumwa ameondoka nyumbani kwako. Sasa lakini tatizo ni nini? Ni kwa sababu bado tumekuwa ni wana lakini wachanga. Baba anasubiria tukue, na maturity inakuja kupitia neno la Mungu.
Pamoja na mateso. Unaona, unapozidi kukua, tatizo likija kwako humuoni shetani. Unamuuliza baba yako, hivi baba, hili umeliruhusu kwa nini? Somo gani unataka kunifundisha? Lakini sisi kitu chochote, shida yoyote, ukikwama kidogo, ugumu wowote, shetani, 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 shetani. Yaani shetani ana nafasi katika maisha yetu kuliko baba yetu. Halafu huyo tunayemuinua na kumuinua na kumuimba, tumepewa amri. Sisi ni waasi. Nataka nimuulize ndugu yangu, jeshini amri ikitolewa kuna majadiliano? Tunatekeleza, alafu maswali unauliza baadaye.
Sasa kwenye kikao tu sio unauliza unaenda kwa
Unaona si? Sasa lakini sisi tumeambiwa, tumepewa amri. Huyo tunayemlalamikia, huyo tunayempigia kelele, umeambiwa umepewa amri ya kumkanyaga. Hutaki kumkanyaga, unapiga kelele. Kakuonea, kakuonea. Oh, kanisa lisogei, kuna mchawi jirani. Sasa wewe na yeye, who's superior? Rank, nani mwenye rank ya juu? Eh? Na wengine wanakuja makanisani na Mungu anawaruhusu waje ili watu waombe, maana wasipokuja watu watalala. Umewahi kujifunza kwamba kanisa linapopitia mateso ndio linakuwa, lakini likirelax, na ndio maana shetani amebuni mbinu za makanisa kurelax, compromise na mamlaka za juu wasiweze kuwakemea. Niulize swali, nani mtumishi hapa anaweza ana ujasiri wa kusimama na kuiambia serikali umekosea? Yuko wapi? Walikuwepo siku za nyuma, wamecompromise. Unapojitahidi wanakujia, wanakwambia na hili je? Ukiangalia ni kweli, unaofyata. Wengine tunang'ang'ania kwenda huko huko kwenye vikao vyao, na usipoitwa unalalamika, ukale chakula cha mfalme na bahasha uchukue. Wanatunza records. Just for your information, hata kama wako hapa wanajua, wana database ya watumishi wote, wanajua ni nani yuko after money, wanajua ni nani ambaye anatafuta umaarufu tu, wanajua ni nani ambaye kazi yake ana shida, hajatoka mwilini sawa sawa, kazi yake ni wanawake. Wanajua, they know, they have all the details. Ndio maana ukiwasema kidogo tu wanakuja, wanakupelekea kama trailer kidogo, wanakwambia tuendelee. Sasa ukiangalia unaufyata, unanyamaza, unanyamaza. Sina muda wa kwenda huko, sijui kwa nini nimekaa hapo. Okay, sasa hilo ndio kanisa ambalo Yesu aliliacha lenye viwango vya hali ya juu, the highest standard, ndilo aliloliacha. It was so vibrant, lilikuwa na nguvu, lilikuwa halitishi, lilikuwa hakuna wa kuwazuia. Walijaribu ikashindikana. Sasa utawala wa Kirumi ulipoingia, Warumi walikuwa na dini yao, walikuwa na Mungu wao. Kwa hiyo wakapiga vita Ukristo kwa nguvu zote. Ukijulikana kwamba wewe ni Mkristo, unanyimwa haki ya kufanya kazi serikalini, la kwanza, kama kuwatocha. La pili, unanyimwa haki ya kumiliki mali. Huwezi kupata kiwanja wala huwezi kupata chochote, ili kukufrustrate uachane na imani yako. Lakini kwa kadri walivyowafanyia hivyo, wakakuta kwamba ndivyo kanisa linazidi kuenea. Wakakaa akasema, sasa what can we do? Akakuta 10% ya population ni Wakristo. Akasema no, sasa hapa tutafute namna. Wakasema sasa hawa, let us join them. How? Tumewanyima viwanja, tuwape. Tumewanyima kazi serikalini, tuwape. But on our condition. Cha kwanza, hivi naomba niulize swali. Mnajua kwa nini au ni nini kilipelekea kwamba makanisa lazima yasajiliwe? Na ndio maana wanatupa na masharti sasa hivi. Uwe na degree, uwe sijui uwe na kitu gani. Wanatuwekea orodha ya vitu kibao. Wale wanafunzi waliachiwa degree ngapi? Unajua mimi, samahani, najisemea mimi. Sitishwi kwamba una vyeti vingapi. I just listen. What do you carry? Na kusikiliza umebeba nini? Kinachotoka huko ndani ndicho ninachokisikiliza. Na namwambia Mungu, naomba nipe sikio la kuweza kusikia na kupambanua. Hizo degree is nothing. Babangu alikuwa anasema just a toilet paper, unaweza kwenda kuchukua ukafanyia shule kumaliza. But what you carry, that's what important. You Kuna neema, ile neema hakuna chuo kinachoweza kutoa hiyo neema. Utapata maarifa tu ya kukusaidia kuweza kuelewa mwingine anawazaje, anafikirije na namna ya kwenda nayo. Lakini the true knowledge ni ile ambayo inatoka kwa Kristo mwenyewe. Roho Mtakatifu tuliambiwa kazi yake ndio hiyo, atatufundisha. Ndiye mwalimu wetu mkuu. I don't care professor. Huyo profesa wa kwanza alipewa uprofesa na nani? Na unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Nimesoma, nitaendelea kusoma. Lakini unapimwa kwa vigezo vya kibinadamu. Unapimwa kwa akili za watu wengine ulizo nazo walizoziingiza kwako. Ndivyo wanavyokupima. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema tusisome. Kusoma ni vizuri, kwa sababu hata Daniel alisema kwa kuvisoma vitabu, kwa kulisoma vitabu nalijua nyakati au majira ya kuisha ule utumwa wa Babeli. Kwa hiyo kusoma nako kunatusaidia kujua majira ambayo pia Mungu amekusudia kufanya mambo. Kwa hiyo hatupaswi kuacha kusoma, lakini lazima tuwe makini. Kwa hiyo kanisa likabaki na viwango hivyo. Lilifanya sasa, walipoona tufanyeje, ndio wakawaruhusu, wakawapa masharti, lazima msajili, kwa maana kwamba wafuate structure ya system ya uongozi wao wa utawala. Hata haya majengo ya ibada tuliyo nayo ni ya huko huko, tumekopi system zao za kuendeshea serikali zao, ndio tunajenga makanisa. Ndio maana utakuta yanafanana fanana yote. Kwani mahakamani hakuna mimbari, unasimama pale? Ndipo walipokopi wakakwambia sasa msajili, na ili usajili lazima muunde nini? Bodi, mtengeneze bodi, mtengeneze katiba. Hiyo katiba ndiyo itakayokuwa inawaongoza, sio Biblia tena, katiba. Na vitu ambavyo hawakubaliani navyo watakwambia hiki ondoa, hiki ondoa, hiki ondoa. Na kimsingi wenye dhehebu ni wale walioko kwenye katiba. Mwanasheria yote anajua, hawa wanasheria wanajua. Wengine tunajiendea tu. Hakuna mahali popote panaonyesha kwamba ni wanachama. Wenye dini yao ni wale walioko kwenye katiba, ni ili waweze kukufuata. Kwa hiyo wakafanya nini? Wakawanyamazisha. Alafu wakawa wanapata sapoti ya msaada wa kifedha na mengineyo serikalini. Nguvu yao ikawa sasa inatoka kwa serikali, sio tena kwa Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakaanza kumvote out Roho Mtakatifu taratibu. Kwa hiyo mpaka kukawa na kitu wanaita state church, kanisa la taifa, kama Anglican ni kanisa la Uingereza, Moravian, Roman Catholic. Kwa nini inaitwa Roman Catholic? Wasiite tu Catholic. Catholic sio kitu kibaya, but the Roman maana yake ni kwamba ni Ukatoliki ambayo umekuwa influenced na wakaadapt culture ama utamaduni wa Kirumi. Ndio maana kuna miungu, ndio maana ukiangalia makanisa ya RC yana sanamu nyingi. Hata mpaka suala la huyu Mama Maria ni mungu wao wa Kirumi. Kwa hiyo kanisa likaanza kudhoofu kidogo kidogo. Kwa hiyo kukawa na giza kuu la kiroho likawa limeingia ndani ya kanisa, kwa sababu walimsuppress Roho Mtakatifu akakaa pembeni. Hiyo ilichukua miaka 1500 hilo giza. Lakini Mungu kwa sababu ni wa rehema, hajawahi kuanza kitu kikashindikana au kikashindwa. Akarejea kwenye kanisa lake. Sasa alianzia wapi? Kumbuka, ili kanisa liweze kuwa na nguvu na vipawa vyote, linahitaji kuwa na yale tunaita mawe sita ya msingi, the elementary doctrine. Ili nao dili na mambo mafundisho, swala la kutubia kazi zisizokuwa na uhai, swala la imani kwa Mungu, swala la mabatizo, swala la kuwekea mikono, swala ya kufufuliwa kwa wafu na swala la hukumu ya milele. Sasa hivyo vyote viliondoka kwenye kanisa, vikaondoka. Sasa ilipofika mwaka, ngoja nitoe statistics sasa hapa.
Ndipo tutakapoweza kuelewa haya majira tunayoyazungumza yalianzia wapi, na tuweze kujua tuko katika majira yapi katika Mungu sasa hivi. Mungu anafanya nini katika kanisa na nini anachokizungumzia. Tunasema majira huwa yanasisitizia kitu ambacho Mungu, kwa sababu giza lilikaa miaka mingi, ingekuwa sio rahisi kurudisha vile viwango ghafla kama alivyoviacha Yesu. Nani anajua maana ya wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza? Kanisa lilianza na mitume, lazima limalize na mitume. Maana yake liweze kuraise ile standard ya kitume iliyokuwepo wakati Kristo alipokuwa. Sasa kwa hiyo kila jira lililokuja, kila majira yaliyokuja yalikuwa na raise standard, wanarejesha viwango vya ile kanisa lililokuwepo. Na ndipo tunapopatia matengenezo ya kanisa. Ngoja nijaribu kuelezea hayo. Nilikuwa natamani muda ungetusaidia kuelewa. Tulisema kila majira yanapokuja kuna kuwepo na upgrade, kwamba ni upgrade gani ambayo tunayo katika majira tulionayo sasa hivi. Lakini kwanza ngoja tuangalie kilichotokea. Kama kuna mtu anaandika au hata kama uandiki, lakini kwa wakati wako binafsi tunaweza tukaonana tukashirikishana mambo haya. Sasa majira ya kwanza yaliyotokea au wimbi la kwanza lililojitokeza tunaita ni la Protestant. Protestant ni pale Martin Luther alipoangalia kanisa lilivyo akasema hapana. Akamwendea Papa akamwambia, kumbuka sasa wamesha adopt mfumo wa uongozi wa Kirumi. Akamwendea akamwambia mambo haya hapana. Sasa hii ilikuwa ni mwaka 1500 baada ya Kristo. Sasa madhehebu ambayo yanaangukia katika kundi hili la Protestant ni pamoja na Waluteri, Episkopo pamoja na Presbyterian. Haya ndio makanisa yanayoangukia katika kipindi hiki cha Protestant. Sasa ni fundisho gani lililorejeshwa katika kipindi hiki cha Protestant? Kumbuka watu walikuwa hawaruhusiwi kusoma Biblia. Kumbuka hata toba kulikuwa hamna. Na kama toba ilikuwepo ni ile unaambiwa toa kiasi fulani cha fedha usamehewe, hata na mtu wako aliyetenda dhambi apate kusamehewa. Kwa hiyo fundisho lililorejeshwa ni kutubia kazi zisizokuwa na uhai. Na pia tukajua kwamba ni neema ya Mungu ndiyo inayotawala. Ndio maana anasema tumeokolewa kwa neema na wala sio matendo. Kweli nyingine ambazo zilizorejeshwa kipindi hiki ni ile ya kwamba tunahesabiwa haki, ni imani, tunahesabiwa haki kwa imani katika damu. Hilo ndio fundisho kweli nyingine iliyorejeshwa kipindi hicho. Kipindi cha Ukatoliki hivyo vitu vilikuwa havipo. Lakini kitu kingine kilichoruhusiwa, kilichorejeshwa, ambacho Roho Mtakatifu alirejesha kwa kipindi hicho ni suala la kusoma neno la Mungu. Wakatoliki walikuwa wasomi, wana misale, wale waliotoka huko wanajua. Walikuwa hawaruhusiwi kushika Biblia, wanaambia ni misitu, sijui yani kuwatisha. Kwa hiyo wanachagua vifungu vya kuwapa, vya kuendelea kuwatia kwenye cage wasipate kupata ufahamu. Na kitu kingine ambacho kilirejea katika majira haya ni maombi. Huko alikuwa anaomba mtu huyu mmoja, lakini maombi yakaruhusiwa na pia amani ilipata kurejea. Kwa hiyo wakaenda kipindi hicho, Roho Mtakatifu akaona sasa, nisikilize kwa makini, nilikwambia majira yanapoachiliwa yakishamaliza kusudi lake linatoa nafasi ya majira mengine. Mungu alipoona sasa imeeleweka, anataka ku-upgrade. Sasa katika ku-upgrade kwake kuna vitu ambavyo alikuwa pamoja na kusoma neno, pamoja na maombi, pamoja na amani, kuna vinavyoongezewa. Kumbuka sio vyote vilikuwa vibaya kule kwa Katoliki, kuna vilivyoachwa ambavyo vilikuwa vinasaidia, lakini sio vyote. Kilichotokea nini? Kukatokea kitu wanaita holiness, utakatifu.
Hilo ni wimbi la utakatifu. Sasa katika wimbi hili, makanisa yanayoangukia katika wimbi hili ni pamoja na Wabaptisti, wa Methodist, makanisa yote ya kiuinjili pamoja na Church of God. Yote yanaangukia katika kipindi cha holiness. Sasa ni kweli hii ilikuwa ni mwaka 1800 baada ya Kristo. Nini kweli ipi ilirejeshwa au mafundisho gani lilirejeshwa? Imani kwa Mungu. Sasa kwa hiyo kipindi hiki msisitizo ulikuwa ni nini? Ni habari ya imani, kumwamini Mungu, imani ya kiungu, imani ya uponyaji. Lakini kweli nyingine iliyoambatana na hili ni kuhesabiwa haki, ni kutakaswa kwa neno katika maji. Na hapa ndipo mtu alikuwa anakuwa convicted. Mtu alikuwa hawi Mkristo kwa kuzaliwa, ni mpaka ahubiriwe, asikie Injili, ahukumike, aamue kuwa Mkristo kwa uchaguzi. Lakini huku kwingine umezaliwa, kwa mfano ni mimi nilizaliwa, baba yangu alikuwa Mluteri, mama yangu Mluteri, kwa hiyo automatically nikawa Mluteri, not by choice but by default. Na aliyezaliwa Katoliki ni hivyo hivyo na kadhalika na kadhalika. Lakini katika majira haya ilikuwa ni kwamba mtu unafanya uchaguzi, na pia suala la ubatizo. Ubatizo ukawa ni kwa kuzamisha, sio kusprinkle, sio kurushia, kwa kuzamisha. Huku Luther hakuliona hilo na Mungu hakuliruhusu kwa sababu alitaka progressively kanisa lirejee katika standard alizoziacha. Lakini pia walianza kuwa na imani, wakaanza nyimbo za tenzi nyingi zimetungwa kipindi hicho, kukawa na furaha na uimbaji ukarejea. Baada ya hapo majira yake Mungu alikumbuka limebebana na majira yaliyotangulia, kuna yaliyoongezewa. Yale yaliyokuwa katika majira yaliyotangulia yapo, ila sasa kumeongezeka swala la imani kwa Mungu na swala la uimbaji, lakini ule wa taratibu Ule wa taratibu, usimsumbue mwingine. Baada ya kuona Mungu kwamba somo limeendelea, aka upgrade. Nisikilize sasa, najua wengi tuko hapa na tumebaki hapa. Wimbi gani hilo? Mwaka 1900 Upentekoste ukarejea. Na nini kilitokea? Ndio wale mnaosikia habari ya Azusa, Azusa, Azusa. Mungu akaamua kulithibitishia kanisa kwamba bado Roho Mtakatifu yupo na anayo mamlaka na kanisa. Kwa hiyo nini kilitokea hapa? Makanisa gani yanayoangukia kwenye Upentekoste? Ni pamoja na Assemblies of God, Pentecost Holiness, Foursquare, United Pentecost Church pamoja na Pentecost Church of God. Yote yanaangukia katika wimbi ama yalizaliwa katika wimbi hili ama majira haya ya Upentekoste. Nini kiliongezeka katika Upentekoste au ni fundisho gani lilirejeshwa? Fundisho lililorejeshwa ni suala la mabatizo. Kumbuka tulisema ya kwanza kutubia kazi zisizokuwa na uhai, swala la pili imani kwa Mungu, tatu, angalia Mungu anavyorejesha hatua kwa hatua. Ikawa ni suala la ubatizo, na kama tulivyosikia vipawa vya Roho Mtakatifu vikaanza kujitokeza kwa sababu watu wamebatizwa na Roho Mtakatifu. Ujumbe ukawa ni katika lugha, kukawepo na kunena kwa lugha, kukawa na utafsiri wa lugha kama tulivyosoma katika ile Wakorintho 12. Kwa hiyo msisitizo ukawa uko hapo. Kwa hiyo watu walikuwa wanajulikana kwa vipawa vyao na kwa habari ya kunena kwa lugha. Na ndiyo maana Mpentekoste anasema usiponena kwa lugha wewe hujaokoka. Lakini sasa inabidi tumuulize Paulo. Paulo ameuliza, je, ni wote wananena kwa lugha? Je, wote wanafasiri? Tumeitoa wapi hiyo? Sasa nani anatuchanganya kati ya hapa na Upentekoste wenyewe? Na pia hii Pentekoste ni movement, sio kwamba ni majira haya, sio kwamba ni ndio dhehebu. Ni majira kama yalivyopita haya mengine. Kwa hiyo kilichoongezeka kwenye Upentekoste ni nini? Anasema kumekuwepo na madhihirisho ya lugha, ya kupiga makofi. Unasikia wakati wakaanza kufanya nini? Wakaanza kupiga Makofi. Huku kwingine kulikuwa kuruhusiwi. Sasa unajua iko hivi, kila majira yanapopita, Mungu anapoleta majira mapya, kuna wanaohama, kuna wanaobaki. Kuna watu waliobaki Ukatoliki mpaka leo. Kuna watu waliobaki Lutheran mpaka leo. Kuna watu wamebaki Holiness mpaka leo. Wamesimama na misimamo yao, ukipiga makofi unaonekana unatenda dhambi. Kumbe inalingana na kiwango chao cha uelewa wakati walipomruhusu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa katika Upentekoste watu wameanza kucheza, wanapiga makofi, wanacheza, wanafunga na kufunga kumeongezeka, pamoja na vyombo vikaanza kupigwa kanisani. Sasa kumbuka jana nilishuhudia kwamba nilikuwa Lutheran alafu tukafukuzwa. Lutheran kinanda kilikuwa kinapigwa na magitaa. Katoliki mpaka kesho bado ni wanapiga kinanda. Haya manani yao yale machekezo. Sasa kipindi tumeokoka tukiwa tuko Lutheran, tumepokea Roho Mtakatifu, tumejazwa kwenye fellowship, tunapiga makofi. Sasa siku moja tukaalikwa ibadani na tulikuwa wengi. Ibada ikachangamka, piga makofi, tukapeleka drums, kitu ambacho kilikuwa ni kigeni. Inaonekana mmetenda dhambi, mnapiga ngoma, mnapiga ngoma kanisani. Mwishoni waliishia kutufukuza. Kwa hiyo katika Upentekoste vitu vikaruhusiwa, vyombo vikaanza kuingia. Sasa baada ya Upentekoste, hii ilikuwa ni miaka ya 90. Wengi tunafahamu kwamba ilikuwa juu sana na baada ya Roho Mtakatifu kushuka kule Azusa. Jambo jingine au majira mengine baada ya Mungu kuona hili limeeleweka. Kumbuka Upentekoste huu unabeba yote ya nyuma, inabeba kusoma neno, inabeba kuomba, kuna kufunga, kuna na kadhalika, yale yote yaliyoko huko. Sio kwamba ulifuta yale. Na huu Pentekoste tunaposema kwamba majira yamebadilika kutoka Upentekoste kwenda karismatiki, kuna kilichoongezeka kwenye karismatiki ambacho Upentekoste kimo, yani ukarismatiki kimsingi unabeba Upentekoste ndani yake. Sio kama tunaelewana. Sasa katika karismatiki hii iliambatana pamoja, wanaita latter rain in charismatic. Ulikuwa ni miaka ya 48 ilianzia hapo. Kilichotokea hapo ni swala la uwekeaji wa mikono, ndio fundisho lililorejea. Na kipindi hiki kukawepo na manabii, kukawepo na unabii of course, kukawepo na uponyaji, kukawepo na imani, kukawa na neno la maarifa, alafu kwa kuamshwa ama kuchochewa kwa vipawa vya Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono. Kweli nyingine iliyoambatana na hii ni urejesho wa huduma, kwa maana ya uimbaji wa sifa, nyimbo za kiroho, kuinua mikono katika kuabudu, huduma ya mwili kama kucheza na kadhalika. Vimekuwa vimeongezeka vile vilivyotangulia huko nyuma. Sasa hiyo ilikuwa miaka ya 48, 1948 pamoja na miaka ya 90, 60. Sasa makanisa ambayo yanaangukia katika majira haya ni pamoja na hizi fellowships ambazo tulikuwa huko sisi, hizi fellowship hizi zilizoanzishwa, pamoja na haya makanisa ya kujitegemea independent, ambayo hayana chanzo cha kutoka Marekani wala cha kutoka wapi, yani.